Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kukusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii tena ili tuweze kuendelea kujifunza maana ya wokovu. Tumeanza kujifunza mwaka huu faida za kuokoka. Tumekuwa tukiangalia kwa nini tuokoke. Maana watu wengi wamekuwa na maswali ya kwamba kwa nini niokoke? Kwani kuokoka kuna ulazima gani? Na Roho Mtakatifu akaniongoza tuangalie faida za kuokoka. Faida za kuokoka. Na ninaomba tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya nafasi hii ili tuweze kuendelea kujifunza. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye haki, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako kubwa ambayo umetupa tena mimi pamoja na msikilizaji wangu kukaa chini ya miguu yako kujifunza neno lako. Ninakushukuru kwa sababu umetupa kipindi hiki ili kutoa ufahamu na uelewa juu ya neno hili wokovu. Nami ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye wakati huu ametulia na anapenda kujifunza kutoka kwako. Ninamleta mbele za uso wako nikikusihi Mungu mwenye nguvu ukapate kutusaidia. Biblia inasema Yesu akafungua fahamu zao ili waweze kupata kuelewa maandiko. Ninaomba ukafungue ufahamu wa msikilizaji wangu wakati huu Bwana, ili Mungu akapate kuelewa kile ambacho Baba unapenda kutushirikisha jioni ya leo. Ninakuita Mwalimu Roho Mtakatifu ukapate kuchukua usukani. Wewe ambaye ni mwalimu wa kweli ukapate kunifundisha mimi pamoja na msikilizaji wangu kuna faida gani katika kuokoka, ili kwa pamoja mwisho wa siku tuweze kuelewa ya kwamba kumbe kuna faida kubwa katika kuokoka na tukaweze kung'ang'ania na kuukulia wokovu ambao katika Yuda Biblia inasema wamekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Asante Mungu kwa sababu ya kukubali kuwepo pamoja nasi. Asante Mwalimu Roho Mtakatifu, ninakukabidhi kipindi hiki, ninamkabidhi msikilizaji wangu na mimi mwenyewe najiachilia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninapenda kukukaribisha tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Saa ya Wokovu ni Sasa. Nimepokea maswali mengi mengi hasa nilipoanza kufundisha faida za kuokoka. Na nikatambua ya kwamba hizi faida kila mmoja anazitamani. Na nikaulizwa, watu wengi wameanza kuniuliza nini maana ya wokovu? Nini maana ya wokovu? Ikanilazimu nirudie vipindi vya mwanzo nilipoanza kufundisha maana ya wokovu ili kumpa uelewa kila mmoja ya kwamba kuokoka ni nini na ili aweze kupata hiyo faida ya kuokoka. Kwa sababu huwezi kupata faida kama bado hujaokoka. Haya mambo ninayoyafundisha ni ya wale watu ambao tayari wamekwisha kukubali kuokoka na wameingia ndani ya Kristo, wanaishi katika Ukristo. Hizi faida zinawahusu wao. Lakini wewe ambaye bado haujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, wewe una hasara za kutokuokoka. Una hasara za kutokuokoka. Huna faida ya kuokoka. Faida hizi utazipata pale tu ambapo utakuwa tayari umekubali kuokoka na kumpa Yesu maisha yako. Kipindi kilichotangulia nilianza kufundisha faida ya kwanza na ya pili ya kuokoka. Ziko faida nyingi sana na tutaendelea kujifunza katika mfululizo wa vipindi hivi. Na vipindi hivi vinarushwa Jumatatu, Jumanne na Jumatano kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Jumatatu, Jumanne, Jumatano kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 12. Na mimi ninapenda kukushauri wewe ya kwamba Ukishafika muda huo, hebu kaa chini pamoja na familia yako, mkiwa na Biblia, mkiwa na madaftari, kila mmoja asikilize, kila mmoja aandike, maana ni mambo ya muhimu sana na ya msingi katika maisha ya mtu yoyote ambaye anatamani kuwa na maisha mazuri baada ya maisha haya. Kwa hiyo nilifundisha ya kwamba ukishaokoka unapata faida ya kwamba sasa unaweza kutembea katika utakatifu. Na nilisema ya kwamba kuokoka ni kuamua, uamuzi wa kutubu dhambi zako na kuziacha. Ninajua watu wengi wanapenda kutubu, anapokutana na neno la Mungu anasikia kuchomwa moyo wake, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ya kwamba waliposikia maneno ya Mungu walichomwa mioyo yao, wakamwambia Petro, tufanyeje? Akawaambia, tubuni mkageuke. Kwa watu wengi wanapenda kutubu, lakini hawapendi kutembea katika njia ya Mungu. Kutubu ni kuziungama dhambi na kuziacha. Maana yake kuokoka ni lazima uwe umefanya maamuzi ya kwamba hii njia ya dhambi niliyokuwa ninaiendea sasa basi ninageuka, ninataka sasa nienende katika mapenzi ya Mungu, nienende katika njia ya Mungu. Huko ndio kuokoka. Lakini kama unajua ya kwamba una hawala, wewe umeokoka, wewe ni mwanaume au ni mwanamke, wanasema nyumba ndogo, au wewe unajua kabisa ya kwamba wewe ni mzinzi au ni mlevi au ni mwizi au ni mwongo, na hujaamua kuyaacha hayo maisha, bado hujaamua kuokoka. Hata ukitubu, hiyo toba yako haifiki kokote, maana ukitubu Mungu anaangalia huo moyo, ya kwamba huu moyo umeamua kugeuka. Ni kweli unajuta juu ya huo uovu na umeamua kuacha. Kama hujaamua kuacha uovu, acha kumchezea Mungu. Ninaongea na watu ambao wameamua kuacha njia ya uovu na kuifata njia ya Mungu. Hao ndio tunasema waliookoka. Na ukishaokoka sasa ni rahisi kutembea katika utakatifu. Na nilisoma andiko katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Nilisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo nikafundisha faida ya kwanza, ukishaokoka unaweza kuishi maisha matakatifu. Njia ya utakatifu inaendewa na mtu mwenye moyo safi. Biblia inasema ukitubu ufalme unahamia ndani yako. Yeye Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wanaishi ndani yako. Na hao ndio wanaweza kukuwezesha wewe kuishi maisha ya utakatifu. Na Biblia inasema amani, inasema unapookoka unapewa amani, amani na watu wote. Na hii amani ambayo tumekwisha kuiongelea katika vipindi vilivyopita ni ya kwamba ni ile amani ambayo haipatikani hivi hivi katika dunia hii. Amani ambayo inajaa ndani ya moyo wako hata kama unapita katika changamoto ya aina gani. Nimesema amani ya dunia hii inatafutwa kwa vitu. Mtu akiwa na pesa za kutosha mfukoni anasikia furaha na anaona kama ana amani. Mtu akiona mambo yamemzidi anaenda baa anaagiza hizo mi naita mataputapu kwa sababu hiyo bia ukimpa hata mbwa hanywi. Anaagiza hiyo bia, anakaa anakunywa, anafikiri ana amani. Bia ikitoka kichwani, shida ziko pale pale na wala amani haipo. Ninaongea amani ipitayo akili zote ambayo inapatikana kwa Bwana Yesu. Hata kama unapita katika changamoto ya jinsi gani, unasikia ndani yako kuna amani. Hii ndiyo zawadi ambayo mtu akishaokoka anakuwa Ana amani, anakuwa na uhakika wa maisha na anaweza kuishi maisha ya utakatifu. Lakini katika andiko hili Biblia inasema hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa mtakatifu, asipokuwa na amani. Kwa hiyo unaona ya kwamba neno lingine ambalo ninataka tuliangalie, ukishaokoka unakuwa na uhakika wa kuingia mbinguni. Unakuwa na uhakika wa kuingia mbinguni. Unakuwa na uhakika wa kumuona Mungu. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5, Mathayo Mtakatifu sura ya 5 unakutana na mafundisho ya Bwana Yesu. Kuna heri ziko pale. Heri maana yake amebarikiwa mtu yule, amebarikiwa mtu yule. Mathayo Mtakatifu sura ya 5, Biblia inasema naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo Yesu alifungua kinywa chake akafundisha, akieleza ya kwamba ni watu wa jinsi gani ambao watamuona Mungu, ambao wataingia mbinguni. Vipindi kilivyotangulia tulisema wazi ya kwamba hakuna jinsi unaweza kuingia mbinguni pasipokuwa mtakatifu. Lakini ukishaokoka unakuwa na assurance, unapata uhakika ya kwamba sasa unaweza kuingia mbinguni. Unaweza kukaa pamoja na Mungu. Unaweza kumuona Mungu. Haya mambo hayawezekani kama hujaamua kuokoka. Kwa sababu mbinguni kuna makundi mawili. Kule mbinguni, mbingu ni halisi, na Yesu alisema ninaenda kuwaandalia makao miaka zaidi ya 2020 iliyopita. Na kule mbinguni kuna mahali ambapo ibilisi atakuwa akiungua moto. Kuna lile ziwa la moto ambalo limewekewa shetani pamoja na wale wote waliomkataa Yesu, yani waliokataa kuokoka hapa duniani. Kwa hiyo Mungu anapoangalia huku duniani anaona watu wa aina mbili. Anaona wenye dhambi na anaona watakatifu. Watu ambao usiku na mchana wanapambana wapate kumpendeza Mungu katika maisha yao yote. Na wale watu ambao ni mateka wa ibilisi, wao kila siku wanafanya maovu na wameridhika na hayo maisha ya uovu, na wanafikiri neno la Mungu linasema uongo. Mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi. Kwa hiyo ukiokoka unazawadiwa. Unaingia katika kundi la watu ambao wanasafiri wakielekea mbinguni. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili, katika kitabu cha Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanae mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Ninataka kusema hivi ya kwamba Ukishaokoka sasa huna hukumu ya dhambi. Ile sheria ya dhambi inakuwa mbali.
Mungu akubariki na wewe.
Mpendwa msikilizaji, karibu tena katika darasa linalo.